Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Iko shida. Vijana wengi, jamii kubwa inadhani baba akifa, baba akikumbwa na mauti, watoto ndo huwa wanadhani kwamba maisha yameanza. Lakini si kweli. Maisha huanza toka unapozaliwa. Mungu anakuwa amekuandalia utaratibu wa kuishi nao na kufikia hatima yako. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali, roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, semeni niseme nini kiwafae maishani. Shambani ni wapi? Shamba lako liko wapi? Nini unafanya ili kupata mali? Kitu gani kinakuongezea thamani ya maisha yako? Kitu gani ni sababu ya wewe kuishi? Nini unazalisha ili uweze kuishi katika maisha yako? Baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa masikini, baba yenu sina hali, neno moja lishikeni, kama mnataka mali, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Pengine shambani kwako ni sehemu unayosukia nywele. Pengine shambani kwako ni pale ambapo unapika chakula kwa ajili ya wateja. Pengine shambani kwako ni kama Mwalimu Makena, anasherehesha, anafundisha, anashauri, anaongoza midahalo. Je, shambani kwako ni wapi? Kama mnataka mali sasa, mtayapata shambani. Kwenye taaluma yako ya uimbaji, taaluma yako ya ushereheshaji, taaluma yako ya upishi, taaluma yako ya kupiga picha, taaluma yako ya ushonaji na kadhalika na kadhalika. Huko ndiko utakapopata mali. Kumbe maisha hayaanzi wakati baba anakata roho. Maisha hayaanzi wakati wazazi wanapotea. Maisha yanaanza toka siku ulipozaliwa, kwa kujua shamba lako ni lipi, ndipo utakapopata mali. Fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimeniwasili. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Shirikianeni, saidianeni. Sio unapata mali, sio unapata mafanikio, unaanza kuwatesa watu wengine, unaanza kuwaseta watu wengine. Shirikianeni, jengeni utaratibu wa kushirikiana pamoja, ndipo mafanikio huwa ya karibu sana. Usifanye kwamba ulivyopata wewe ukapewa na Mungu, halafu inakuwa kwa watu wengine ni mateso, kwa watu wengine ni majuto. Watu wafaidike kwa kile unachokipata, maana wakifaidika kwa kile unachokipata, mafanikio lazima yaendelee kwenda mbele. Shirikianeni, mtayapata mambo yote shambani.